Mimi nimesikitika sana. Nimesikitika sana na nitumie nafasi hii kulisema hili hadharani. Tulilizungumza toka awali. Bodi ya ligi wana kazi kubwa sana ya kufanya kuhusu kudhibiti waamuzi, kuhusu kudhibiti vitendo ambavyo vitakuja kutuharibia taswira ya mpira wetu. Mchezo wa jana umenitoa mimi machozi michezo.
Kwa nini kabisa?
Mimi nalia kwa sababu dhuluma imekuwa kubwa. JKT wanadhulumiwa hadharani, watu wanaona. Refari anachanganywa na miruzi ya watu, wanamuita refa, refa, refa. Refari anachanganyikiwa. Anaamua kuwazawadia Simba, anawapa goli. Jonathan Sowah anageuka kuwa imamu. Jonathan Sowah unamuona kabisa imamu. Yaani utofauti wa Jonathan Sowah na Imamu Shafi, Imamu Shafi anavaa kanzu, Sowah hajavaa kanzu. Sowah anachukua mali eneo la hata, eneo la kuotea, anafunga goli. Refari anashangilia. Ni msiba mkubwa. Mimi nakwambia tunakwenda kubaya ligi yetu. Wameanza mapema hawa. Huu ubaya ubwela umeanza mapema nakwambia michezo. Refari anatoa zawadi ya goli. Ashumu kwamba lile tukio angekuwa amelipata JKT, wangefunga lile goli lingekubalika lile? Wasingekubali. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Refari wa mchezo wa jana anatakiwa chukuliwe hatua za kisheria. Ameharibu mchezo. Amefanya dhuluma. JKT wamekuwa wazuri, wamedominate mchezo, wamecheza vizuri. Nimesikitika sana. Na mbaya zaidi, golikipa wa wale wa JKT kafanya kazi kubwa mno. Yule ndo man of the match. Unamnyima tuzo ya man of the match golikipa ambaye amepambana, amefanya save nyingi. Dese Mukwala anapiga kichwa, mtoto anaupangusa na mafuta. Mpira huo anatoa. Save nyingi yule mtoto kafanya. Man of the match ndo yule mtoto.
Goli lile Kizinga, lakini goli halali.
Hakuna goli la halali pale michezo nakwambia. Nenda kafanya marudio Jonathan Sowah imamu. Imamu wa mchezo wa jana Jonathan Sowah anakwambia. Wakati yule bwana mdogo anapiga ile pasi, Jonathan Sowah kwanza yuko kwenye eneo la kuotea. Sawa. Wakati wale wachezaji wanaugusa ule mpira, bado akiwa kwenye eneo la kuotea, anachukua mali, anakwenda anafunga. Linesman wa upande wake anachekelea moyoni. Refari anafurahia moyoni. Wameanza mapema hawa. Tunawaambia kama msipowabadilisha hawa marefari wenu wanaotumika, ligi yetu tunakwenda kuivuruga mapema mno. Nakwambia hivi, narudia tena, wasipofanya mabadiliko ya hawa marefari wanaotumika, ligi itakwenda kuharibika mapema. Wanatujua mziki wetu sisi. Tunahitaji mtu ashinde kihalali. Wanaujua mziki wetu. Lile neno liloliona hatuchezi ng'oo, itakuwa hatuchezi na mang'ombe. Mimi nakwambia serious kabisa. Huwezi kufanyia dhuluma. Mimi napigiwa simu nyingi na mashabiki wa JKT. Kapteni, paza sauti. Dhuluma inafanyika hadharani. Watu wanadhulumiwa kwenye eneo lao. Hamheshimu hata jeshi. Kwa meja jenerali unafanya dhuluma. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mbele ya wanajeshi. Yaani kama ningekuwa na amri mimi, yaani asingetoka mule mtu. Mimi nakwambia ningeliamuru hata jeshi liwatie mikwaju wale watu. Mimi nakwambia haiwezekani. Haiwezekani. Unaona kabisa refari. Unaona kabisa huyu mtu yuko kwenye eneo la kuotea. Linesman ambao umesimama na kibendera chako, unamwona kabisa Jonathan Sowah ni imamu. Unashindwa kupasa kweli. Yaani ile miruzi ya watu na kuchanganya. Ameharibu sana mpira jana.
Ndio kusema Simba amebebwa.
Tena vibaya mno. Tena Simba wamebebwa, tena wamebebwa kweli. Na hawa marefari, huu mpango wa kuwabeba Simba haujaanza leo. Huu mpango ulianza toka msimu ulioisha. Tumeona marefari ni kiasi gani wengi wameadhibiwa kwa sababu ya mechi za Simba. Leo hii tunaona tena mbele ya wanajeshi bila hata uoga, haogopi. Anafanya dhuluma mbele ya wanajeshi. Mtu mwingine anakuambia ukimsikiliza mwalimu Ali Ahmed sijui nani anaitwa yule wa JKT anakwambia sijui nini na nini.
Mwalimu hao walimu hawaruhusiwi kuzungumza ukweli wala kuzungumzia machungu waliokuwa nayo katika nafsi zao. Mwalimu anabaki kumia, anabaki kusema tumecheza na timu kubwa, ni mpira, sisi na nini, tumefungwa. Nini? Sema kwamba refari kaharibu mchezo kwa sababu ya kelele za mashabiki. Dr. Mohamed yuko juu, sauti yake inasikika. Refa, refa, unaharibu, unaharibu. Refari huyo, sauti zinasikika wakina Mandala. Lakini mwisho wa siku huyo anakuja kutuharibia mpira. Jana Simba kakamatwa kila engo. JKT wameingia na mchezo mzuri, wameingia na information zilizokuwa mzuri, wanadominate mchezo. Simba anakosa plani. Hatua ya mwisho refaria na hii dhuluma michezo haijaanza leo. Hii ni mara ya pili wanadhulumiwa JKT, halafu hamsemi. Mara ya pili wanadhulumiwa JKT, halafu hamzungumza, mpaze sauti. Wamefanyiwa dhuluma pale KMC jioni kabisa kweupe. Dhuluma ya pili inakwenda kufanyika kwa Meja Jenerali. Ipo siku watu watakataa unyonge huu. Ndio nakwambia.
Na maana Kizinga anataka kusema kwamba ushindi wa jana wa Simba sio halali.
Sio halali hata kidogo. Na kama kungekuwa kuna uwezekano wa mimi kupeleka malalamiko yangu ya kupinga, ningeyapeleka malalamiko kwa kuandika maandishi. Napinga huu ushindi wa Simba kwa sababu sio halali. Jonathan Sowah alikuwa imamu wa mchezo huu. Na refari anajua, linesman anajua kwamba huyu kijana hapa alipo ni imamu, hatakiwi kufunga goli, lakini unaruhusu afunge goli.
So ubora wa Simba labda ndo kupata ushindi jana amesababisha.
Hakuna. Kwa namna game jinsi ilivyokuwa, alikuwa tayari wameshawekwa mtukati. Alikuwa ile game sio ya kushinda yeye, ilikuwa ni ya kufungwa yeye. Goli la kwanza wanafunga JKT, goli safi. Goli ambalo anasawazisha Wilson Nangu. Nani aliyelalamika? Goli safi, goli halali. Lakini goli analokwenda kufunga Jonathan Sowah, unamuona kabisa ni imamu wa msikiti. Offside tena clear offside ya wazi. Namwacha Jonathan.
Wanasema mbona goli lile halina tofauti na ambalo nyinyi mliwafunga Simba kwenye mechi ya Ngao ya Jamii alioshinda Pacome.
Nani anasema maneno hayo? Sio kweli.
Wanasema magoli yanafanana.
Hapana, haliwezi kuwa kama lile. Nenda kafanya marejeo ya mchezo wa jana. Sunderland wakati anacheza mchezo wa ligi ya Uingereza. Mtu amepasi, mtu yuko peke yake kafunga goli, lakini amekataliwa, sio goli. Yaani mtu yuko peke yake imamu. Katika michezo ya watu wanaojua sheria za mpira, mchezaji akiwa imamu mbele afungi goli. Na ukifunga sio goli. Huruhusiwi kuwa imamu kwenye mchezo. Yaani uko peke yako mbele kabisa. Nimelia sana jana, nakwambia michezo nimelia sana jana. Watu kudhulumiwa haki yao. Kwani unawadhulumu? Kwani unafanya dhuluma? Tena bila hata uoga, uogopi. Unajiamini nini wewe mtoto wa kiume? Unamfuata mtu nyumbani kwake kwa Meja Jenerali, unakwenda kufanya dhuluma. Kazi bado tunayo kwenye soka letu. Viongozi tuliokuwa nao waliahidi kwamba hawatamfumbia macho mtu yoyote atakayeharibu mchezo. Huyu hapa wamemfumbia macho. Refari wa mchezo wa jana wamemfumbia macho, anaharibu mchezo. Tunaona mamilioni ya Watanzania wanashuhudia mpira, wanashuhudia namna refa anavyofanyia dhuluma JKT. Maskini ya Mungu, vijana wa watu wamepambana kuonyesha mchezo mzuri. JKT wangekuwa wamepata nafasi ile ya Sowah ile, singekuwa goli hata kidogo, ingekataliwa kwa sababu kuna matukio ulikuwa unamuona mchezaji refari linesman kidogo tu amenyosha. Mchezaji wa JKT anataka kwenda kuweka kamba, refari amenyosha. Yuko makini kweli linesman. Lakini kwenye swala la Simba hakukuwa na umakini wowote. Alikuwa anaona hii ndio clear chance. Tusipowapa goli saa hizi tumeumia. Kwa hiyo kuna mbinu zinaendelea mpaka sasa hivi.
Wanatafutiwa matokeo ili awe bingwa.
Ndio. Na hawezi kuwa bingwa, mimi nakwambia. Hawezi kuwa bingwa. Niamini mimi.
Anaongoza kapteni.
Hata kama anaongoza, ananijua mziki wangu. Tutaendelea kumpelekea moto mpaka marefari hawa watafanya kazi. Watarudi, mimi nakwambia watafungiwa marefari wengi msimu huu. Serious. Marefari hao tena wengi, tegemea kuona marefari wengi wakifungiwa kwenye michezo ya Simba. Mimi nakwambia. Niamini mimi. Na tutawapelekea moto Mpaka marefari watakaa sawa. Kwani shida iko wapi ukimwacha Simba afungwe? Sisi mbona tumetoa sare na Mbeya City? Shida iko wapi? Na mtu amepigiwa Azizi Andabwile anapiga kichwa, mtu anaunawa ndani ya eneo la hatari. Lakini refari alipeta. Tulilalamika wapi? Shida iko wapi?
Inaonekana mmeumia sana jana Simba kushinda. Kama mnataka apoteze.
Tumeumia Simba kubebwa. Tumeumiwa JKT kufanyiwa dhuluma.
Sio kushinda, mjaumia Simba kushinda.
Dhuluma iliyofanyika pale katika uwanja wa Meja Jenerali ni kubwa. Hatutakiwi kufumbia macho vitendo hivi michezo. Pazeni sauti, marefari wakachezeshe haki. Hatuwezi kutoa marefari kwa mtindo huu kupeleka kwenye michuano ya kafu, hata kwa kwenda Arajiga peke yake. Na ndio maana Arajiga kwa kuwa ni mtu wa haki, watu wa Simba hawamtaki hata kumuona. Tutaendelea kuwa na marefari wabovu kwenye nchi hii mpaka tukome, mpaka tuje tupate mwokozi wa kutibu kidonda hichi.